Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Usiishi maisha hafifu ya kusinya yasiyo na kitu, wakati kuna maisha mazuri sana ya kupendeza na ya ajabu kwa ajili yako, lakini wewe hutaki kuyapokea. Tumekuwa tukiongea kuhusu kufanya uchaguzi unaofaa, na wow, uchaguzi wetu ni muhimu sana. Kila uchaguzi tunaofanya naamini ni kama mbegu tunayopanda, na kila mbegu tunayopanda huleta aina fulani ya mavuno. Ikiwa ni mbegu mbaya italeta mavuno mabaya na au isilete mavuno, na ikiwa ni mbegu nzuri basi tutapata mavuno mazuri. Lakini lazima upande kabla uvune. Kwa hiyo inamaanisha inatubidi tuchague kile kilicho sawa kabla hatujapata matokeo yaliyo sawa. Na nafikiri kila siku tunafanya mamia ya maamuzi. Baadhi ya maamuzi hayo ni madogo na pengine yenye, unajua, hayaleti madhara makubwa katika maisha yetu, lakini baadhi ya maamuzi hayo yanaweza kubadilisha hatima yetu. Nataka kuongea nanyi asubuhi ya leo juu ya kuchagua mtazamo, na huwa tunachagua mitazamo yetu. Mitazamo yetu si lazima kukaa na kusubiri kuona vile tunavyohisi tunapoamka. Tunaweza kuchagua mtazamo ambao tutaishi nao. Unaweza kuamua kuwa na mtazamo chanya. Unaweza kujikuta unaegemea upande wa kuwa na mtazamo hasi kwa sababu ya vile ulivyolelewa au mambo yaliyotokea katika maisha yako, au hata wakati mwingine hisia zetu za kawaida tutakuta zinaegemea upande wa hasi, lakini unaweza kuchagua kuwa na mtazamo chanya. Na ni kitu kizuri sana kuchagua kuwa na mtazamo chanya, kwa sababu hutamfurahisha tu kila mtu aliye karibu nawe, lakini pia utajiongezea furaha. Kuna aina nyingi za mitazamo ninazoweza kuzungumzia, lakini nataka kulenga zaidi mada inayosema kuchagua ujasiri badala ya woga. Mungu hajatupa roho ya woga. Hataki tuishi maisha ya hofu, wenye haya, wadhaifu, wasio na nguvu na maisha ya kusinya. Anataka tuwe wajasiri na hodari na wenye nguvu na tusiogope kujaribu mambo mapya. Naamini kama watoto wa Mungu hatupaswi kuogopa kufanya makosa. Nafikiri sababu nyingi zinazowafanya watu wasijitokeze na kujaribu mambo mapya, mojawapo ni kwamba tayari wanafikiria yale yote yanayoweza kutokea endapo watakosa kufaulu. Na nafikiri kwamba ukijua jinsi Mungu anavyokupenda, ukielewa kabisa jinsi anavyokupenda, basi unaweza kuishi bila kuogopa kutofaulu, ambapo mara moja utakuwa huru kujaribu mambo. Unajua, mara kadhaa katika wiki hii hapa juu na mbele ya maelfu ya watu nimeweka maandiko ambayo sio yaliyo katika mafundisho yangu, na kisha kuambia watu wafungue mahali fulani, na tunapofungua tunakuta si hapo. Ndiyo, hii hainisumbui. Sisi ni binadamu, hatufanyi kila kitu kwa usahihi kabisa. Na nafikiri kama tukiacha kujaribu kufurahishana, tutaweza kupendana. Amen. Kumbukumbu la Torati 30:19, nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, basi chagua uzima. Na ningependa kusema na yale yote yanayohusiana na uzima, ili uwe hai wewe na uzao wako. Nafikiri kwamba baadhi yenu mmefikia mahali fulani katika maisha yenu, na ninahisi hivi moyoni mwangu kwamba baadhi yenu, si hapa tu, lakini yamkini hata wale waliochagua kuangalia kipindi hiki cha televisheni leo, mmefikia mahali katika maisha yenu ambapo mnakabiliana na kitu kipya. Pengine kitu fulani maishani mwako kimefikia mwisho, na sasa unakabiliana na kitu kipya, na uoga unatupinga wakati wote tunapokabiliana na mambo mapya. Huko peke yako, kila wakati unapojaribu kuendelea mbele kidogo, unaweza kuwa na hakika kwamba shetani atajaribu kukutisha. Hivyo ndivyo anavyowazuia watu kwenda mbele. Na ujasiri haumaanishi kutokuwepo kwa uoga, lakini ujasiri haswa ni mwendo wa kwenda mbele katika uwepo wa uoga. Sitaki msahau hilo. Wewe huogopi, wewe si mwoga kwa sababu unahisi uoga. Lakini tunakuwa waoga wakati tunaruhusu uoga utudhibiti kuliko kuendelea kufuata uongozi wa Roho Mtakatifu. Mungu atatuongoza kupitia woga hadi katika mapenzi yake kamilifu kwa ajili ya maisha yetu. Katika Yoshua, kitabu cha Yoshua, tunamwona mwanaume aliyekuwa amepewa kazi kubwa sana na Mungu, na kazi ambayo na hakika hakuona kwamba alikuwa tayari kwa ajili yake. Ikiwa kweli unataka kuishi maisha yako ukiongozwa na Roho Mtakatifu, lazima uelewe kwamba Mungu hata kwa kawaida hawaiti watu wanaofaa au wanaojiona wako tayari kufanya kile wanachoagizwa kufanya. Ndiposa kazi hiyo inahitaji imani. Na imani inamaanisha uchukue hatua kwa kutegemea kile kilicho moyoni mwako, si kutegemea kile kiko katika hali zako. Na mimi husikiza nyimbo zile tunazoimba wakati mwingine na ninazisikiza wakati wote, lakini wakati mwingine nacheka nikisikia mambo tunayoimba. Twaenenda kwa imani na si kwa kuona, twaenenda kwa imani na si kwa kuona. Na kisha najisemea, nashangaa wangapi wetu kweli kweli hufanya hivyo. Unajua ni fursa kubwa kuweza kuenenda kwa imani na kutoishi kulingana na hali zako, lakini kuishi kulingana na kile kilicho moyoni mwako. Nashangaa jinsi Yoshua alivyohisi wakati Musa alipoaga dunia na Mungu akasema, sasa utawaongoza watu hawa kuingia nchi ya ahadi. Lakini najua uoga ulimpinga, na Mungu akampa agizo ambalo tunahitaji kulizungumzia asubuhi ya leo, ambalo litatuondoa sisi sote pale tulipo hadi pale tunapohitaji kuwa. Na tutaliangalia katika Yoshua 3. Badala ya kuogopa mambo mapya, lazima tusisimuliwe na mambo mapya. Wangapi miongoni mwenu mnahisi kana kwamba mko mahali papya maishani mwenu? Basi nadhani lazima nimepata kundi la watu wanaofaa. Ujumbe ufaao, kundi lifaalo. Amen. Yoshua 3:4. Nitarudi nyuma kidogo na tuangalie kifungu cha kwanza. Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao wakatoka pale mahali walipokuwa. Neno linalofuata ni gumu kwangu, kwa hivyo hata sitajaribu kulisema. Huwa ni vigumu kwangu kulitamka. Poleni. Kwa hiyo akaondoka mahali pale akafika katika mto wa Yordani, yeye na wana wa Israeli wote wakakaa hapo kabla ya kuvuka. Ikawa baada ya siku 3, viongozi wakapita katikati ya kambi, wakawaamuru watu wote wakisema, mtakapoliona sanduku la agano la Bwana Mungu wenu na makuhani Walawi wakilichukua, ndipo mtakapoondoka hapo mlipo na kulifuata. Sasa leo tutaenda kulipatia umuhimu mkubwa hili sanduku la agano na baadhi ya njia alizotumia Mungu kuwaongoza watu katika Agano la Kale. Sanduku la agano lilikuwa na uwepo wa Mungu. Sanduku la agano lilikuwa na neno la Mungu. Sanduku la agano lilikuwa na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kimsingi walikuwa wanasema, sawa sawa, mtaenda mahali papya na mtafika huko salama na kila kitu kitakuwa kizuri ikiwa mtafanya kitu kimoja, nacho ni kusubiri lile sanduku la agano. Manake kungojea wakati wa Mungu katika maisha yako. Na mkiona lile sanduku likianza kuondoka, basi mtaanza kulifuata hilo sanduku. Kinachosema hapa ni kwamba mfuateni Mungu. Na najua hii inaonekana kama masomo ya chekechea, lakini kusema wazi na kweli, kama watu wangekuwa na ujasiri wa kumfuata Mungu kwa ajili ya maisha yao binafsi, wangekuwa na maisha mazuri sana na ya ajabu. Si kila mtu atapenda kile unachofanya, si kila mtu atakubaliana na kile utakachochagua. Pengine hutatiwa moyo sana au kupigiwa makofi wakati utakapokuwa unaanza, lakini Mungu atajithibitisha kwako ikiwa utakuwa mjasiri vya kutosha kumfuata Mungu na si kufuata kundi. Mtu aseme amen. Lakini na iwe nafasi kati ya nyinyi na lile sanduku, kifungu cha 4, kama dhiraa 2000 kiasi chake, msilikaribie mpate kulitafuta sanduku na kuijua njia ambayo hamna budi kuiendea. Na sijui kwa nini haya maneno machache yafuatayo yana maana kubwa sana kwangu, lakini nayapenda, kwa maana hamjapita njia hii bado. Napenda hapo kwa sababu nafikiri watu wengi sana, mimi nikiwa mmoja wao, mara nyingi tunafika mahali katika maisha yetu na hatujawahi kuwa hapo.
Hatujafanya hivyo, hatuna ujuzi katika jambo hilo, na kwa hiyo tuna mazoea ya kutaka kurudi nyuma na kuendelea kukaa katika mashua yetu ndogo ya usalama. Lakini Mungu anawatia moyo leo kutoka nje na kuwa wajasiri vya kutosha na kufuata uongozi wa Mungu kwa maisha yako. Huna haja ya kwenda kwenye karamu kwa sababu kila mtu anaenda. Ikiwa unahisi kwamba si sawa kwenda, basi usiende. Na huna haja ya kutoa vijisababu 20 kwa nini hutaenda. Huna haja hata ya kuwa na wasiwasi ikiwa watu wataendelea kukupenda au la, au hawatawahi kukualika tena. Jambo moja ambalo tunapaswa kulijali sana katika maisha yetu ni, je, namfuata Mungu kwa ajili ya maisha yangu? Na nataka hili liwe la maana kwenu leo. Nafikiri ni muhimu sana kwamba hatuzongwi na kelele na shamra shamra na kufuata kundi na mambo yanayopendwa na watu, lakini kila mmoja wetu amfuate Mungu kwa ajili ya maisha yake. Amen. Nataka nirudi tena katika Yohana wa kwanza 2:27, mahali tuliposoma jana. Panazungumzia jinsi sisi sote tulivyo na upako. Upako ni uwepo wa Mungu. Sasa sisi hatuna haja ya kufuata sanduku lililobebwa kwa fito na makuhani wa Kilawi walioshikilia neno la Mungu na mapenzi ya Mungu na uwepo wa Mungu. Hatuna haja ya kulitafuta ili tuone liko wapi, kwa sababu sasa liko ndani yetu. Huo ndio uzuri wa Agano Jipya. Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Uwepo wake wakaa ndani yetu, Roho wake akaa ndani yetu, na huwezi kuwa karibu zaidi ya hapo. Hakuna sababu ya sisi kutoongozwa na Roho, alimradi haturuhusu nafsi zetu zitutawale. Yohana wa kwanza 2:27. Nanyi, na hao ni nyinyi, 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 si nyinyi kumaanisha watu wengine, hatujui ni kina nani leo, lakini nyinyi. Nanyi mafuta, mpango wa kiungu kumwagiwa mafuta nilizungumzia jana usiku. Napenda neno hilo, hiyo ni kama mnato wa Roho Mtakatifu. Yaani nina mnato leo wakuja na kufanya hivi, na nilikuwa na dozi mara mbili ya mnato huu jana usiku. Na wakati wote nashangaa yale Mungu anayomwezesha mtu kufanya ikiwa atachukua hatua ya kutoka nje. Na jambo la ajabu sana ni wakati uko hapa huhisi hali hiyo. Unahisi kama mtu mjinga zaidi duniani, ni kama tu. Lakini ukichukua hatua na kutenda yale unayoamini Mungu amekuwekea, basi hapo ndipo huja mnato. Ule mnato wa Roho Mtakatifu na upako. Na nahisi nina nguvu sana katika moyo wangu leo kwa ajili ya kila mtu, watu walio hapa na wale wanaotazama kupitia televisheni au kusikiliza DVD, CD, njia yoyote ile unayopokea kwa redio, kwa njia yoyote ile. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Kama vile Paulo alivyosema kwa waumini, na wasihi katika jina la Kristo. Usiishi maisha hafifu ya kusinya yasiyo na kitu, wakati kuna maisha mazuri sana ya kupendeza na ya ajabu kwa ajili yako, lakini wewe hutaki kuyapokea. Pengine hivyo unavyohisi, pengine kile unachohisi ni Mungu. Sasa kumbuka, unaweza kuwa umekosea. Lakini Mungu haachi kukupenda. Angalia, kitu tunachopaswa kutambua ni kwamba Mungu anaijua mioyo yetu. Na ikiwa kweli kweli katika moyo wangu naamini kile ninachofanya ni Mungu, hata ikiwa si wakati wake au sikifanyi kwa njia sawa, Mungu atanifundisha kitu kutokana na hicho na hakutakuwa na madhara yoyote. Unajua, tunahisi vitu katika mioyo yetu wakati mwingine ambapo hatuko werevu kiasi cha kuweza kujua wakati ufaao na njia ya sawa, na ni muhimu kusubiri wakati wa Mungu, lakini jambo muhimu ni kwamba ukitoka mapema sana, basi hutafaulu. Si vigumu vile. Nilijaribu kuwa kwenye televisheni mapema kabla Mungu hajaniweka kwenye televisheni.
Unajua kuna tofauti katika wewe kujaribu kuendesha sanduku la agano huku na huko na kulifuata sanduku la agano. Amen. Kulikuwa na wakati Mfalme Daudi alikwenda na kulitoa sanduku ndani ya nyumba lilimokuwa limekaa kwa miaka mingi kwa sababu ya vita, na kulikuwa na maagizo makali juu ya jinsi sanduku lilivyopaswa kubebwa kwa sababu lilikuwa na utakatifu wa Mungu. Na wakati wote lile sanduku lilipaswa kutangulizwa na watu wangefuata nyuma, lakini wakaliweka juu ya gari na kulipeleka huku na huko. Na mtu akaligusa na akafa, na Daudi hakuelewa na akaudhika, lakini Mungu hana mchezo, nitaongoza na wewe utafuata. Ni hivyo tu, mwisho wa mazungumzo. Kwa hiyo nikajaribu kurusha vipindi kwenye televisheni. Unajua kila kitu kilikuwa kinakwenda vizuri, tulikuwa tunafanya huduma yetu, hatukuwa kwenye televisheni bado, tulikuwa kwenye redio sana, tulikuwa tukienda huku na huko kuandaa mikutano yetu midogo midogo sehemu tofauti tofauti. Yalikuwa maeneo yaliyo karibu na pale ninapoishi huko St. Louis. Na nikapata wazo hili kwamba nifanye kipindi cha televisheni cha mahojiano. Na kwa hiyo tukawatumia wafanyikazi wetu wachache, kina dada kadhaa ambao walikuwa na ufahamu mkubwa wa neno la Mungu, na tukakodisha nafasi ya studio katika studio fulani ya St. Louis ambapo walikuwa na kamera na kila kitu, na tulikuwa tunanunua muda wa hewa katika baadhi ya hizi stesheni za St. Louis ambao ulikuwa rahisi sana sana. Na ilikuwa inachekesha sana ninapokumbuka hayo sasa, kwa sababu nilikuwa najaribu kufanya show ya mahojiano, lakini ningewauliza maswali kisha kujibu swali hilo mimi mwenyewe. Sikuweza kunyamaza kiasi cha kumwacha mtu yeyote aweze hata kujibu swali hilo. Sasa sikilizeni, ndani ya miezi 6 tukapokea barua fulani. Kwa nini? Haukuwa wakati ufao. Kwa hiyo unajua, ikiwa u mwerevu haitakuchukua muda mrefu kujua ikiwa kitu kinafaulu au la. Na kikiwa hakifaulu, sema tu, unajua, nilimkosa Mungu. Si mwisho wa dunia ukimkosa Mungu. Kisha baada ya miaka michache, Mungu alituambia tuanze kurusha vipindi kwenye televisheni, na vile tulivyoanza ilikuwa inasikitisha sana, ungeweza kutuhurumia. Hatukujua kwamba tulihitaji producer wa TV, hatukujua tulichokuwa tukifanya. Sitawahi kusahau kipindi kile cha kwanza tulichorekodi. Ilikuwa ndani ya chumba, katika chumba cha kufanyia karamu, na dari lilikuwa chini sana, ambayo si hali nzuri ya kurekodi vipindi. Na baadhi ya vile vigae vilikuwa vinaanguka kutoka darini kwa sababu hatukuweza kukodisha sehemu nzuri nzuri. Na nyuma yangu hakukuwa na pazia nzuri ambayo hutumika, lakini kulikuwa na pazia hii mchwari ilionekana kama pazia ya bafuni, na ilikuwa juu ya nguzo, na tuliangika juu na kuifunga nyuma yangu, na nilikuwa na jukwaa langu na tulikuwa na kamera yetu moja hapo nje, na tukanunua muda katika stesheni moja ya televisheni. Na siku ile ya kurusha kwa kipindi changu cha kwanza tulipokea simu 125, na nikadhani tumekufa na kwenda mbinguni. Kwa sababu unaona, wakati mkono wa Mungu unafanya kitu fulani, hata ikiwa si kizuri, hata ikiwa kijapigwa msasa vizuri, hata ikiwa si kikamilifu, upako ndio hufanikisha kazi hiyo, si vile vitu vya hali ya juu tunavyofanya. Sasa namshukuru kwa muonekano mzuri tulionao, na nafikiri ni muhimu kufanya kwa ubora wa hali ya juu, na nashukuru kwamba tuliweza kufanya hivyo. Mara kwa mara naikumbusha timu yetu kwamba tusiache kutegemea sana kupiga msasa na muonekano wetu, kwa sababu Mungu ndiye aliyetufikisha hapa na ni upako wake ndio hufanya watu wakasikiza. Na kwa hiyo kweli, ukweli ni kwamba ukifanya vyema kadri uwezavyo wakati umetoka nje, basi Mungu atakuinua kidogo kidogo. Kwa hiyo mara kwa mara tunaangalia vile tunavyofikiria kitu kinapaswa kuwa katika ubora wa hali ya juu, na ikiwa hatuwezi kufanya hivyo bado, basi hatutaweza hata kutoka nje na kufanya chochote. Na naweza kuwaambia mwanzo wangu ulikuwa wa kusikitisha, lakini nilikuwa namfuata Mungu. Sawa, na tumalizie kusoma Yohana wa kwanza. Nanyi mafuta, mpango wa kiungu, kumwagiwa mafuta yale mlioyapata kwake, mnayo, hamna haja ya kujaribu kuyapata, mmeyapokea kama waumini katika Kristo, yanakaa ndani yenu daima. Wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Hakuna mtu mwingine anayepasa kuyaendesha maisha yenu.
Huna haja ya kuzunguka na kuwauliza watu wengine wakati wote kile unachopaswa kufanya katika kila hali na ikiwa wanakubaliana na Mungu juu ya maisha yako au la. Siongelei kuhusu uasi. Sisemi kwamba si vizuri kupata ushauri kutoka kwa wengine, na ikiwa nachukua hatua na kufanya kitu fulani na kisha watu watano ambao ninawaheshimu sana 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 waseme, tunajua, unajua, nafikiri unahitaji kuombea jambo hili zaidi. Basi bila shaka ningesikiza ushauri huo kwa sababu naona hekima itawasikiza wengine. Lakini naweza kuambia hivi, hata baada ya kuwasikiza hao wote, ikiwa bado nahisi kabisa kwamba napaswa kufanya jambo hilo, mimi ingenibidi nichukue hatua na kwenda nje kutafuta kujua. Vinginevyo singeweza kuridhika moyoni mwangu kwamba nimemfuata Mungu. Kwa hiyo kuna uwiano katika jambo hili. Si kwamba hutaki kwamba kuwasikiza watu wengine, lakini naweza kuwaambia ukiwasikiza watu sana, adui atatumia hiyo kuiba hatima yako. Mtu aseme amen. Wow, kumbe jaketi langu linang'aa. Nimeliona hapa kwenye skrini. Linaonekana kama kijiti kinachong'aa. Vyu! Kwa hiyo, si ni vizuri kujua kwamba unaweza kumsikia Mungu na unaweza kuongozwa na Roho Mtakatifu na unaweza kuwa na maisha haya mazuri sana yaliyo huru, yaliyojaa ya ujasiri na yenye nguvu, na huna haja ya kuogopa kufanya makosa au kufanya kitu kisicho sahihi. Sasa nina maandiko kadhaa kwa ajili ya kuwatia moyo. Isaya 30:21. Tutayaweka kwenye skrini na kuwasomea maandiko kadhaa ili muweze kutiwa moyo. Na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni. Mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Mungu anatuahidi. Sasa eleweni hili. Hii ni ahadi kwa kila mmoja wetu kwamba tutoke nje na kutenda kile tunachoamini ni mapenzi ya Mungu, kwamba atatuongoza katika kila hatua. Lakini hatakupa mwongozo kwa miaka 10 ijayo kabla hujachukua hatua ya kwanza. Sasa pesa zitatoka wapi? Ni wapi huko? Mother Teresa alienda India nafikiri na hela kidogo sana na ndoto kutoka kwa Mungu, na akawa mmoja wa wanawake walio kiroho wanaojulikana duniani. Isaya 45:2 ni ahadi moja nyingine, na naomba andiko hili kila wakati. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Najua kwamba kila mahali niendapo huwa kuna upinzani. Wakati wote kuna mpango wa adui wa kusitisha kazi nzuri tunayotaka kuifanya. Lakini huwa naomba andiko hili kwamba Mungu atakwenda mbele yangu na kutuma malaika wake mbele yangu na ataandaa njia mbele yangu na kuandaa mioyo ya watu mbele yangu. Nafurahi kwamba miaka mingi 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 sana iliyopita niliacha kufikiria kwamba nilihitaji kuja hapa na kujaribu kuwafanya mnipende. Hiyo si kazi yangu kuwafanya mnipende. Kazi yangu ni kumfuata Mungu. Na ndiposa nasema baadhi ya mambo ninayosema kwa ujasiri jinsi hiyo, kwa sababu nimejitoa kumfuata Mungu. Si kazi yangu kuwafurahisha nyinyi, ni kazi yangu kuambia kile ninachoamini Mungu anataka msikie. Na nikifanya hivyo, hata ikiwa hamtafurahi wakati huo huo, baadaye mtakuja kufurahi, kwa sababu yote kati yetu anayefuata mapenzi ya Mungu atakuwa na furaha. Siko hapa kufanya maonyesho, siko hapa kuwapa kitindamlo, niko hapa kumwacha Mungu atumie kinywa changu kuambia ukweli, ili ukweli uweze kuwaweka huru. Amen. Unajua, nitaongea nanyi zaidi kuhusu ujasiri leo kuliko uoga. Mungu amekuwa akinionyesha kitu hivi majuzi, na naona bado tunaongea sana juu ya yale watu hawapaswi kufanya na hatuongei vya kutosha kuhusu vile wanavyopaswa kufanya. Na ukweli ni kwamba ikiwa unafanya kile unachopaswa kufanya, basi kile hupaswi kufanya hakina nafasi ya kuweza kuingia katika maisha yako. Wagalatia 5:16 inasema, basi inasema nendeni kwa Roho wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa hiyo ikiwa unawaza mawazo yaliyo sahihi, mawazo ambayo hayana nafasi ya kuingia ndani. Na ikiwa unatumia kinywa chako kwa kile ambacho Mungu ataka ukitumie kwacho kujenga, kuinua kusifu, kuwaza mazuri na kuongea mazuri kuhusu mambo fulani, basi hakuna nafasi ya uchafu kutoka katika kinywa hicho. Na naona ndivyo ilivyo kwa woga na ujasiri. Nitawaambia yamkini mara 500 leo, kuweni wajasiri, kuweni wajasiri, kuweni wajasiri. Toka nje, uwe mjasiri. Na ukifanya hivyo, hutasumbuliwa na woga kamwe.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.